Mimi siongee na watu ambao muda kama huu wanafikiria kwenda kutafuta daladala. Kwanza mimi siongee na watu ambao muda kama huu wanafikiria kwenda kutafuta daladala. Mashabiki wa Yanga wanafikiria kwenda kupanda ndege la mama. Kwanza sisi ndo klabu pekee ambayo rais amekaa chini, amefikiria, ametupa ndege.
Mtangazaji wa Azam TV Gift Macha aliposti video hiyo na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka, sema watu tunajisahau sana, akimaanisha kwamba Privadinho amewadharau masikini watu ambao wanapanda daladala. Lakini Privadinho akamchana Gift Macha, mtangazaji wa Azam TV, na kusema kwamba wewe umekosa kazi Simba, huku akiendelea kumwambia kwamba elimu yako ya degree haikusaidii na bora vyeti vyako vya degree ungefungia maandazi. Hii ni vita kati ya Privadinho na mtangazaji wa Azam TV Gift Macha. Gift Macha akamjibu Privadinho kwa kutoa data zake za elimu. Yeye ameshusha waraka mrefu akasema, historia fupi kuhusu mimi. Mwaka 1995 wazazi wangu waliamini kuwa natakiwa nirudie chekechea kwa mwaka wa pili kwa kuwa waliona bado nilikuwa mdogo sana na mfupi mno. Kuanzia darasa la kwanza zamani waliamini zaidi vimo kuliko akili. Hata hivyo niliwagomea. Mwezi Disemba, wakati wanafunzi wanaandikishwa kuanza darasa la kwanza mwaka 1996, wazazi wangu waligoma kunipeleka, wakaenda kazini. Nikaamka mwenyewe na kwenda shule ya msingi ya karibu Makerere, nikasubiri hadi foleni ikamalizika na kuingia, maana wengine wote waliletwa na wazazi wao. Nilimkuta Mwalimu Mlai na mazungumzo yakawa hivi: Mwalimu Mlai, mbona uko peke yako? Wazazi wako wako wapi? Mimi, wameenda kazini. Mwalimu Mlai, kwa nini umekuja? Mimi, nataka kuandikwa darasa la kwanza. Mwalimu Mlai, unajua kusoma na kuandika? Ndiyo. Mwalimu Mlai, soma hapa. Nikasoma. Mwalimu Mlai, unajua kuhesabu? Mimi, ndiyo. Mwalimu Mlai, mpaka ngapi? Mimi, mpaka laki. Mwalimu Mlai, hesabu. Akaanza kuhesabu 1 mpaka 800. Mwalimu Mlai, inatosha, umeandikwa darasa la kwanza, mwambie baba yako aje kutuona. NB, kuna mtoto mwaka huu alikuwa hajazaliwa anataka bato na mimi. Hizi akili zangu za mwaka 1995 tu naona kama zimezidi akili zake za degree ya sheria pale Dodoma. Hii ni nukuu ya Gift Macha, mtangazaji wa Azam TV, akimjibu Privadinho huku akimzalilisha mara baada ya Privadinho kwa kusema kwamba elimu yake ya degree haimsaidii. Hii ni mara baada ya Gift Macha kuposti video clip ambayo umeitazama. Lakini klipu hii ya Privadinho imepatikana kwenye video wakati Yanga inakwea pipa kwa kutumia ndege ya Mama Samia, ambapo Privadinho akasema kwamba hawawezi kupanda daladala, hapa akimaanisha kwamba mashabiki wa Simba, sio kama alivyomaanisha Gift Macha kwa kusema kwamba Priva anawakejeli watu ambao wanapanda daladala, watu masikini. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.